Mimi kakaangu MBOWE aliniomba, akaniambia nina mgogoro ndani ya chama changu, nahitaji kupata watu kwenye maandamano ili nionyeshe na ushawishi mkubwa. Akaniomba jambo hili tu, akaniambia mdogo wangu Makonda,
Na mtazamaji wa Baharia TV, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Siku ya leo wakati katibu wa NEC itikadi na uenezi CCM Taifa Paul Makonda akiendelea na ziara zake katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha, ameweza kuzungumza haya ambayo ameyafananisha na maandamano ambayo yanaendelea katika jiji la Dar es Salaam. Na nukuu kila alichokisema hapa, Paul Makonda amesema leo ndio mwisho wangu wa kuongelea maandamano na kumwongelea kaka yangu MBOWE. Niulizeni kwa nini? Mimi kaka yangu MBOWE aliniomba nahitaji kupata watu kwenye maandamano ili nionyeshe nina ushawishi mkubwa. Akasema mdogo wangu Makonda, kama kweli unanipenda anza kuniongelea yale niliyoyasema siku zote. Alinituma kaka yangu MBOWE. Katibu wa NEC itikadi na uenezi Paul Makonda ndivyo ambavyo amefichua siri ya kwa nini yeye anaacha kumuongelea Paul Makonda. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuachia hii video ambayo anazungumzia hapa kuhusiana na kile ambacho alikuwa ameambiwa na MBOWE.
Unaondoka kwa amani. CCM oye! Sasa leo kwa nazari hapa ndio mwisho wangu mimi wa kuongelea maandamano na kumwongelea kakaangu MBOWE. Niulizeni kwa nini? Kwa nini? Niulizeni. Nataka niwaambie. Mimi kakaangu MBOWE aliniomba, akaniambia nina mgogoro ndani ya chama changu, nahitaji kupata watu kwenye maandamano ili nionyeshe na ushawishi mkubwa. Akaniomba jambo hili tu, akaniambia mdogo wangu Makonda, kama kweli unanipenda anza kuniongelea juu ya maandamano. Wewe sema sema tu maandamano, kakaangu MBOWE taenda kulala kwake. Yaani yale yote niliyosema yale siku zote alinituma kakaangu MBOWE nimsaidie kuhamasisha watu watoke barabarani. Kakaangu MBOWE, kazi ulionituma nimeifanya kwa uaminifu na imani utakuwa umepata watu, na Dr. Samia akakupa ambulance na kina polisi wa kina Mlilo na kulinda. Saluti na kutakia heri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.